1
One is over there. It's a 1,100 ton tank.
tumelisema ni refined stearine, yaani mafuta ya sabuni. Kwa hiyo ni refined,
Kwa hiyo ni raw material kwa
ndio sijui sisi tulisema refined. Vote namba 2 hivyo hivyo ilionyesha refined stearine.
Number two, behind this tank is the same capacity, 1,100.
Vote namba 3 tulisema nayo ni refined styrene. Vote namba 4 tumesema ni refined oil.
refined oil.
Oil. Vote namba 5 tumesema ni refined styrene.
Refined style.
Styrene. Vote namba 6 ni crude.
Namba sita ni crude.
Vote namba 7 ni crude.
7 ni crude.
Vote namba 8 ni crude. Vote namba 9 ni crude. Vote namba 10 ni crude. Vote namba 11 ni crude. Vote namba 12 ni refined oil.
12 refined.
Vote namba 13 ni crude.
Kwa hiyo kwenye VOT ni ngapi ambayo ni refined?
Refined oil ni 2.
Crude yako saba.
May I say one thing?
Right.
The crude,
The refined oil in number 4 is destined for Burundi.
Don't worry about that.
Okay.
It might be for Burundi, for Zambia, or for Kenya. But the issue here for the professors is to take the product, the content, if it is crude oil or refined oil, with the content of the free fatty acid and all other products, which is verified.
I also want to say one thing about
Just wait. I didn't come for the explanation.
Kwa hapo Mheshimiwa Rais ni
Kwa hiyo
Hebu zungumza professor.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, hapa yaliyopatikana kuwa crude ni matano, lakini saba ni refined. Kwa maana hiyo kati ya hayo saba mawili ni refined oil.
Mawili ni refined oil, mengine ni raw material.
Matano ni refined stearine, yaani kwa ajili ya sabuni. Yes. Yeah.
Mengine, where the other tanks?
These are all the tanks I have.
this is the tumemaliza.
Ile 12 na 13.
We have, if you would like, we can show you where we load the oil from, but it's just the loading gantries that we have over there.
Ile ilikuwa na sample 25. 12, 13. Huyu alikuwa na sample 25, kwa hiyo kule tumepata 12, hapa 13. Ukiacha lile moja ambalo liko tupu.
Kwa hiyo kule ni
12, hapa 13, inakuwa 25.
13. Kwa hiyo
25. Kule kwingine ndio 18.
labda nipate maelezo kidogo. Huyu wa TRA yuko wapi wa TRA?
Hapa mheshimiwa.
Hebu eleza the whole process angalau nielewe. Tatizo ni nini?
Tatizo lilikuwepo Mheshimiwa Rais ni declaration. Importers walisema wameingiza mafuta yote ni crude, lakini tukawa sisi tuko suspicious, tuko na wasiwasi kwamba haiwezekani mzigo ukawa wote ni crude, na kweli matokeo yamekuja kuonyesha kwamba kweli yapo ya crude, lakini yapo na mengine ambayo waliyaficha wakiwasema kweli ni refined. Na kwa maana hiyo, kwa mafuta ambayo refined, ina maana wana haki ya kulipia 25 kwa 18, na kwa hizi raw material, kwa mfano hizi refined stearine kwa ajili ya kutengeneza sabuni, import duty 10, VAT 18. Kwa haya waliodanganya, sheria zitachukua mkondo wake. Kwa haya ambao declaration yao imetulia, haina matatizo yoyote, watatendewa haki, mzigo wao wakishalipa wanaochukua. Ndio Mheshimiwa.
Na wewe profesa, mlifanyaje process zenu mpaka mkapata hizi product mka end up with this results ambazo mmepata? Wewe just explain.
Yeah. Sisi tumekuja hapa tumechukua sample siku moja tumepitia, tulikuwa watu sisi tumetoka TBS, tumecompose, tumekuwa na watu mbalimbali, lakini tumeongeza na wataalamu wengine kwa sababu ili kuchunguza Tatizo hili ambalo limefanya mafuta sasa yasitoke baada ya kupata hili tatizo.
Mlikuwa wangapi? Mlikuwa wangapi?
Kwa hiyo tulivyoagizwa, tumechukua sample kutoka kwenye kila tanki, sample tatu, na kuziweka pembeni kwa kuzungukia hizi haya matanki yote yaliyoko hapa. Kwa hiyo baada ya kutoka hapa tumepeleka sample hizi kwenye lab, maabara, tukazifanyia uchunguzi wa kimaabara. Kwenye kila sample tulikuwa tunatoa sample tatu, tumezifanyia uchunguzi kwenye vigezo vile vyote tulivyokuwa tume list kwenye ripoti yetu, na baada bila kujua, kwa sababu sisi tulikuwa hatujui huku kuna nini, huku kuna nini, ndio tumekama hapo na hii sasa, labda watueleze ndo tulivyofanya kazi. Kwa hiyo tukapima parameters zote hizi, vigezo vyote, na kuweka category ya kila tanki lina nini kama tulivyowasilisha, Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kwa mfano hapa tumeona kuna styrene refined, kuna oil refined, kuna crude, tegemea na vigezo ambavyo vipo. Kwa hiyo wanafikiri watakubaliana na sisi kama wanaona kuna kipingamizi kwenye results zilizotoa, wanaweza katuambia, kwa sababu sisi hatukujua, tulikuwa na ripoti yao. Kwa hiyo tumepima, ila tumejiongeza zaidi, kwa sababu kawaida kulikuwa kunapimwa color na free fatty acid. Sisi tukasema hapana, tutaenda mpaka kwenye vigezo vingine za kuchambua haya mafuta, na ndio tumekuja na hii ripoti yetu kama inavyoonekana hapa, kama tulivyowasilisha kwako.
Labda ambacho wangeelezea ni labda pengine Mheshimiwa Rais, kama tutahitaji kupata maelezo yao, pengine haya matenki sita sasa, maana crude yamekutwa ni 7 kati ya 13, kwa hiyo kuna sita ambayo wao walideclare kwamba ni crude, lakini results zimeonyesha kwamba zingine ni refined styrene na zingine ni refined oil. Nafikiri pale ndio kumekuwa na tofauti ya wao walivyokuwa wanasema na kilichopatikana.
Waziri,
Mheshimiwa Rais, majibu ni kama walivyoyatoa wataalamu. Mimi advice yangu, kwa sababu nahitaji mafuta sokoni, hawa yale mafuta ambayo yameonyeshwa ni crude, mwende mlipie crude, na mlionekana ni meupe ni refined, mwende mlipie refined, na mtapewa maelezo mengine kama mlideclare otherwise, alafu mzigo huo processed uende sokoni. How soon you will start delivering to the market?
What I would like to say is there is refined in our depot. We have never said there isn't refined in our depot. It came off the ship last week. It's fully declared as refined, and we have got the documents. We have got clearance from TRA yesterday of 2,000 tons of refined oil, which we have allowed to discharge into our various clients. The RBD stearine is a raw material for soap, and we are waiting for releases for that to discharge all our goods. When we get full releases of everything, VOT and TLS will work night and day to ensure that oil goes to our clients so that they can process all this oil.
Na mtazamaji wa TBC, hayo ni maelezo kadha wa kadha ambayo yanatolewa na wataalamu hapa. Tumsikilize rais sasa.
nimeisoma hii ripoti. Nimeisoma hii ripoti. Of course, katika process zozote ya kutengeneza mafuta, ukitaka kutengeneza mafuta yoyote, kwanza mafuta huwa yanatokea kwenye crude, yawe mafuta ya mawese, yawe mafuta ya pamba, yawe mafuta ya karanga, yawe mafuta ya nini, lazima pawe na crude. Na crude normally huwa ina free fatty acid, na content ya free fatty acid kwenye crude yoyote huwa kati ya 5 mpaka 10%. It can be above. It depends with the concentration of the free fatty acids. Yakishatoka kwenye crude, ukishafanya process yoyote ukaiweka, wanaita neutralization process, ambapo una add caustic soda au sodium hydroxide concentrated. Maana yake process ile unafanya neutralization. Unapofanya neutralizations, maana yake unatoka kwenye crude oil unakwenda either kwenye semi refined oil. Ukifanya process nyingine Unaweza ukafanya bleaching process ambayo you change the color of the oil. Unaweza ukatoka kwenye process hiyo ukaenda kwenye process inaitwa you change the other, wanaita nani, odorizations. The odorization is the process ambayo you continue to remove ile free fatty acid pamoja na vapor elements, na zile free fatty acid ni zile zenye long chain na madouble bonds yake unaya separate. Sasa ukishafanya neutralize process, na mafuta mengi ya Tanzania ni semi neutralized process, maana yake unatengeneza semi refined oil. Viwanda vingi vya Tanzania ni semi refined. Palikuwa na viwanda kama vitatu tu ambavyo vilikuwa vinatengeneza double refined. Ilikuwa New Era enzi zile, Voil na Moproc. Zingine zote maviwanda mengi ni semi refined. Ukishaenda kwenye double refined, maana yake unafanya zile bleaching pamoja na deodorizations process. Sasa problem tulionayo katika mafuta yetu, crude inachajiwa 10%, semi refined na inachajiwa 10%. Na kwa bahati mbaya ile semi refined imeandikwa kwa majina matatu, nafikiri ni katika kuwadanganya wananchi. Wanazungumza semi refined au neutralized crude au palm olein, lakini zote actually maneno yake ni semi refined na inachajiwa 10%. Sasa unakuta crude inachajiwa 10% na ile ambayo imefaniziwa process na inachajiwa 10%. Ile double refined ndio inachajiwa 25%. Kwa hiyo walichokuwa wanafanya, which is simple, unachukua semi refined, unachukua double refined, unachukua na crude, unazimix, alafu unaweka kwenye madebe, unawauzia walaji. Na kikubwa ambacho kimepatikana kwenye mafuta huku, na ndio maana niliamua kuwatuma watu kwenda kufanya analysis yote ya mafuta yote. Wamekuja hawa kina Profesa Buchwashaija na madokta wengine kutoka chuo kikuu TBS, mkurugenzi wa TBS yuko hapa, ni injinia na wataalamu wake. Mkemia mkuu Dr. Mafumiko yuko hapa pamoja na wataalamu wake, wakafanya analysis bila wao kuwa coordinated, ili kusudi to compare results zikoje. Wameleta results zote zimekuwa reflected hapa, na katika results zao, na ndio maana ninaziangalia hapa vizuri, katika depo ya vegetable oil nafikiri ndio hii hapa, katika sample 13, katika madramu haya 13 walioyachukua matenki mawili, tenki namba 4 na tenki namba 12, haya yana double refined oil, na kwa sababu yana double refined oil wanatakiwa kulipa 25%, na hiki ndicho najaribu kuelezea hapa, 25% charge kwa sababu ni double refined. Lakini pia kuna 1, 2, 3, 4, 5 mane, kuna madramu matenki mane ambayo yana raw material ya soap, ya sabuni ambayo ni refined stearin. Hiyo huwa wanalipa 10%. Kwa hiyo yale mchaji 10% kutokana na sheria. Yale mengine yaliyobaki yote crude mlipie 10% kulingana na sheria inavyosema. Nafikiri tumeelewana. Kwa hiyo hapa yatakayolipiwa 25% ni matenki mawili ambayo ni double refined. Yale mengine yote yaliyobaki ni 10% charges. Katika Tanzania Liquid Storage nafikiri ni yale kule. Tanzania Liquid Storage tanki namba 3 ndio lina refined oil, maana yake lina double refined oil. Yaliyobaki mengine yote kutokana na confirmation za assessment zilizofanyika hapa ni crude. Kwa hiyo lile la double refined linalipiwa 25%. Nafikiri ndio hivyo. Haya ya crude yanalipiwa 10%. Na nafikiri mnaweza mkaanza mkafanya hivyo leo au kesho wakaanza kulipia. Na haya mafuta bahati nzuri tumepima heavy metal, Tumepima heavy metal kama magnesium, lead, iron and so on. Tumekuta ziko below the average ambayo inatakiwa, kwa hiyo ni fit for human consumption. Kwa hiyo heavy metals hazimo kwenye mafuta, yanafaa kuliwa. Kwa hiyo process hizo zinaweza zikaanza kufanyika. Kuna mafuta ya sample za East Coast Oil and Fat Limited. Hapa zimegundulika mafuta mengine yote ni refined, ni semi refined. Maana yake ni palm oil ambayo yanachajiwa 10%. Lakini kuna madramu mane, mapipa mane, matenki mane, tenki namba ECB1, ECB2, ECB9 and ECC3, yale yana double refine, kwa hiyo yanalipiwa 25%. Observation hapa kubwa ambayo nimeiona mimi with my little knowledge, ukijumulisha madramu yote yaliyoko hapa kwa sample zote mlichukua sample 43, madramu 7, matenki 7, yote yana content za double refine. Kwa hiyo yale yanatakiwa yachajiwe 25%. Yaliyobaki mengine yote yanachajiwa 10% according to the ya sheria za TRA. Lakini nitoe observation kwa waziri na Wizara ya Fedha. Nafikiri katibu mkuu wa Wizara ya Fedha huko hapa. Kwenye mafuta hapa haya nimeruhusu yatoke kutokana na hizi condition. Lakini kama kuna kuanda declare au wamezungumza kwamba wamedanganya, wameleta double refined halafu wakazungumza wameleta crude, wanapigwa ile 25% pamoja na chaji nyingine ya kudanganya kwa mujibu wa sheria za TRA zinavyozungumza. Lakini la pili, sasa hivi mpeleke amendment katika bunge hili linaloendelea, iwe mtu anapoleta crude oil au semi refined au double refined cooking oil, charges zitolewe. Ni lazima charges zitolewe, kwa sababu wafanyabiashara wengine ambao sio waaminifu wanasingizia wameleta crude, na haieleweki wala haingii manani. Mtu uende Ulaya huko au uende Far East kule ukanunue crude. Crude maana yake haijafaniziwa process zozote. Hakuna mfanyabiashara wa namna hiyo ambaye anaweza akanunua crude aje afanye process hapa. Hii ndio ujanja wanaotumia. Wanasema wanaleta crude wakati actually ni semi refined oil. Kwa hiyo mchaji kuanzia sasa hivi mwanze kubadilisha sheria hii, ni ya ovyo. Huwezi ukachaji crude 10% ukachaji semi refined nayo 10%. Kwa hiyo kwa sababu hapo unamuencourage tu alete crude, alete semi refined na double refined, anachanganya na mix, anaweka kwenye madebe, anawauzia walaji. Lakini kwa sababu tulifanya mistake hiyo, that's our mistake kama government kwa upande mwingine. Lakini sasa ifike mahali tuache, na ndio maana mafuta haya hutapata point of origin, hutapata. Ukienda Indonesia au Malaysia ukinunua crude kule, chaji yake ni kubwa mno, kwa sababu wana discourage kununua crude kwenda kuiuza mahali. Wanachofanya, kuna biashara inafanyika kwenye bahari kuu kule kwenye high seas, na inafanyika na makatuni wengine. Kwa hiyo wafanyabiashara wa kwetu wanakwenda kununua hizi kwenye meli kwenye hayo mafuta, na ndio maana mimi nilitaka hili tuchunguze zaidi kwenye ulaji, lakini kwa sababu mmeshaona kwamba hayana problem kwenye ulaji, hiyo ndiyo issue. Kwa sababu sitaki itumike advantage ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu zetu Waislamu na Watanzania wengine walishwe chakula ambacho hakifai kwa kutumia sababu ya kwamba mafuta yanahitajika sasa hivi. We can't do that. Na ndio maana nilisema hizi sample zote zisimame, tufanye uchunguzi wa kitaalamu, tujue kama yana heavy metals, Yana nini, yana impurities za namna gani, ili tuone kama yanafaa kuliwa kwa watu. Mmeshafanya uchunguzi, nimeangalia hapa, nimeangalia kwenye ripoti zenu, na kwa vile wote mlikuwa, kwa mfano moisture content zote mmesema ziko below average, iodine value iko between 60 to 47%, ambayo ingekuwa below 45% ingekuwa haifai kuliwa. Free fatty acid zote ziko within the range, ziko kati ya 5 na 10%. Iron content ambazo hizi zina contribute kwenye heavy metals, copper, zinc and lead, zote zinaonyesha kwamba heavy metals ziko within the average. Kwa hiyo hicho ndicho naweza nikasema. Kwa hiyo waziri na Wizara ya Fedha, haya mafuta yameruhusiwa, wakalipe watu hawa wahusika kwenye zile bidhaa walio declare kwamba ni crude na mkakuta ni crude, ziruhusiwe hata leo, walipe hiyo 10% yaende kwa ajili ya kushughulikiwa kwa ajili ya ulaji wa watu. Kwenye zile bidhaa walizosema ni crude wakakuta ni double refined, walipe 25% pamoja na faini ya kudanganya. Na bahati nzuri kwenye double refines ni madramu 7, na ninaomba myamaki vizuri, TRA na Wizara ya Viwanda na Wizara ya Fedha myawekee alama, ili kuyatoa hapa lazima walipe 25%. Yale mengine yote watoe. Na zile raw material za sabuni ambazo ziko 4, madramu 4, nayo ni kulipiwa 10%, ni raw material, I have no problem. Na kama wamedeclare hivyo, nafikiri tumemaliza. Waziri, kuna any question?
Hapana mheshimiwa.
Lakini mfanye hiyo amendment. Hatuwezi tukawa tunaibiwa kila siku. Tunahitaji kujenga viwanda vyetu. Mkafanye hiyo amendment. Hakuna wizi tunaofaniziwa kama huu. Sheria zetu haiwezekani crude oil ukachaji sawasawa na semi refined. Haiwezekani, haijawahi kutokea. Lakini kwa sababu sisi ni watu wa kuibiwa tu, tumepitisha hii sheria tangu mwaka 2015, si ndio? Na inawezekana palifanyika mchezo. Unaweza ukakuta wabunge walipitisha kitu kingine na kilicholetwa huku kusainiwa kikawa kitu kingine, kwa sababu pia palikuwa na mchezo huo kwenye ofisi ya AG. Wanapitisha kitu kingine kule, kinajadiliwa na wabunge kitu kingine, halafu kikishaletwa huku kinafaniziwa amendment kiujanja ujanja, kinachokuja kupitishwa kwenye sheria kinakuwa ni tofauti kabisa na kile kilichopitishwa na wabunge. Hilo nalo ni possible, kwa sababu siamini kama wabunge wanaweza wakapitisha bei ya crude ikawa hivyo hivyo na bei ya semi refined, kwa sababu nimecheki kwenye sheria iko hivyo, nikasema basi hamna tatizo. Lakini nakupongeza mtu wa TRA, watu wa TRA nawapongeza. Wewe unafanya kazi gani TRA?
Ni kaimu kamishna.
Kaimu kamishna, wakupe ukamishna kabisa wa nani, waziri wa fedha, kampeni tu huyu, kwa sababu amesimamia haki akaresisti kwa ajili ya masilahi mapana ya nchi yetu. Najua wanamchukia sana wengine wafanyabiashara, lakini waache wakuchukie, Mungu anakupenda na Watanzania tutaendelea kukupenda. Kwa hiyo kamconfirm katibu mkuu, kazungumzeni, mkazungumze wote, mumpe haraka tena wiki hii hii, msimcheleweshe. Amesimamia haki yake, amesimamia haki ya Watanzania kwa niaba ya Watanzania. TBS, njoo hapa mkurugenzi, kaimu mkurugenzi, kasimamieni msimamo wa kazi za serikali, msifoji kitu chochote. Na mimi lazima niwaeleze ukweli. Mnapofanya analysis zenu, kama umekuta ni crude oil, just mention it kwamba this is a crude oil. Ukikuta free acid is above 5%, this is automatically kwamba is a semi-refined oil. Ukikuta is between 0.1 up to 0.25, it is pure, that is a double refined. Maana yake the process of neutralizations, bleaching process and the dollarizations have taken place. Means the free fatty acid now is very low compared to the crude oil. Mkasimamie hilo. TRA ninyi kafanyeni kazi hizo, na hao wanaotakiwa kufanya amendment, I think that everything have been solved. Is there any problem?
Mr. President, On our part, we will ensure that all the oil comes out of here. As soon as those releases come, we'll work day and night. We'll move the oil. We'll move the oil to all our clients to ensure that they've got their oil so they can supply to the nation.
Thank you very much.
Do you have people at customs to clear the goods?
We've had people at customs every day for the last...
We want your people now to clear with customs so that you can start discharging today.
They're there. They're there. They're there. They're there. I'm ready to go.
Yeah, you go.
Mkemia mkuu, Dokta, nataka sample zozote mtakazokuwa mnapewa kwenye ofisi ya mkemia mkuu, fanyeni kwa utaratibu, kwa kuzingatia maadili ya kazi zenu. Ukiletewa mkono wa albino, sema ni mkono wa albino, usije ukasema huu ni mkono wa kuku au wa mbwa and so on. Ukiletewa madawa ya kulevya, yasije yakaletwa madawa ya kulevya halafu kesho yake ukasema huu ni unga wa muhogo. Nataka ninyi mlio kwenye key elements, kwenye key position, kwa mfano mkemia mkuu, TBS, ni lazima mzingatie maadili yenu. Hicho ndicho tunachohitaji. Tanzania hii ni yetu, ni lazima tuzingatie masilahi ya Watanzania maskini tunaowaongoza. Na TRA kasimamieni hivyo. Profesa, nendeni mkasimamie hizo. Hawa mliofanya analysis, mimi nawashukuru sana. Nawashukuru mmesimama kidete, mmeongozwa na profesa, mna madokta ijui wangapi na watu wa TBA, TB, TBS. Wote mliofanya hiyo kazi mimi nawapongeza, kasimamieni hivyo. Uzalendo kwanza, Tanzania kwanza. Na kwa vyombo vya dola vilivyohusika, kwa sababu kila sample zilikuwa zinachukuliwa with the good observations. Tumefikia hapa, nafikiri is a good decisions kwa ajili ya kuendelea mpya. Na wananchi wasidanganywe na, unajua wafanyabiashara pia wanatumiaga nafasi ya wakati kuparalyze na kuzungumza, hey, hatuhitaji hivi. Na ndio maana mlikuwa mnaona kwenye vyombo vya habari wanatafutwa watu wanasema mafuta yamepanda. Hata yangepanda mara 100, ni lazima tuzingatie masilahi ya Watanzania wote. Zile zilikuwa mbinu zao za kudraw attention ili kusudi lazima mafuta yaruhusiwe. Kwanza nataka kuwaeleza Watanzania, kuwashua, mwaka huu production ya pamba iko juu sana. Kuna tonnage and tonnage, tuna tani ngapi? Hizo ni za marobota, si ndio? Sasa za mbegu ni zaidi ya hapo.